Eve ama Eve Mungai. And you know the story. You know the story that you know yenye na trend sahi. Just isiwe na trends, man. Isiwe na trends. Si ndio? So kama wewe ni Mkenya, unajua Eve Mungai. Si ndio?
Unajua watu hawajui who is Mungai Eve.
If you're Kenyan, you know Eve Mungai. If you are Kenyan. If you are Kenyan, na umekuwa Kenya na you have not been living under a rock, you know who Eve Muigai is. And if you're like me, unajua kenye ili happen. Ali break up na Trevor, director Trevor, and after breaking up, she went to do her own thing, which ilikuwa mademo walikuwa wanamsherehekea like, hey, go, go girl, go girl. Wamemchocha huko huko online. Mumemchocha yenyu yote. Unajua madem ndo wanachochananga na kuharibiana most of the time. Madem nyinyi ndio huchochana na kuharibiana. Like the empire yenye hawa wasee wawili wangejenga, Eve Mungai na Trevor, it was going to be a very big empire, like kubwa yenye hatujaiona. But because of internet pressure kidogo, Harmonize ana comment kwa picha yake ya Instagram kidogo kidogo hivi, fame got into her head, then akaona like she deserves better and she got some money. So what happens, dem akipata do anaona yeye hahitaji mwanaume, like akachuja Trevor. So after kuchuja Trevor, akafungua another YouTube account. Things were going well until juzi there are rumors, sijui ako depressed, sijui ako aje, and we all thought we knew her, and we all thought like Trevor ndo ameachana na dem, kumbe ni dem ndo ameachana na Trevor. Watchdog ndo alikuwa anatuchapia hivyo. So I found this video of this guy saying yeye hahurumii Eve Mungai apitie Kenya anapitia, yeye hahurumii. And here is what he has to say, man.
Leo nitawaambia who is Mungai Eve. Now, Mungai Eve made me quit my YouTube career. Yes.
Unajua mi nakuanga victim blamer sana. Nakuanga victim blamer sana.
Alinifanyanga kitu moja sitawahi sahau mpaka leo. So hata nikisikia kuna depression, sijui ana fight depression, sijui amesota, I knew there will become a day like that. Lakini simuombea sote. Now, story
Lakini unamuombea mabaya.
time. Ilikuwa ni 2022 ambapo career yangu ya YouTube ilianza. So every Thursday all content creators in Nairobi tulikuwa tuna meet National Theatre, and it was easy for me because that time I was a student at the University of Nairobi, and then unajua University of Nairobi unavuka fence unaingia National Theatre. So hapo ndo nilidiscover National Theatre, nikaanza YouTube. So nikapush YouTube, I was a presenter. My channel was called Kenyan Celeb TV. Tukafanya macloud, sijui napenda Ariane Dashian nini, nikaanza kublow. Hey, tulikuwa tunafanya hizo ma interview za wasanii, tunaenda kwa mashow za kina Arrow Bwoy, KRG The Don, Kasipul. Hiyo time clout ilikuwa everywhere. Hiyo time
Mimi nakuanga victim blamer, man. Tayari nishaanza kublame msee ya bure, ya bure tu. Unajua what's going on, like kenye inaendelea kwa kichwa yangu, I'm like, why should you quit because of someone else? But I don't know what happened. Sijui kenye imefanyika. But tayari niko zile za, mbona uquit juu, mbona uquit juu, like mtu atafanya juu quit kitu yenye unapenda kufanya, una get?
Sababu online ilikuwa ndo imeanza kushika. Now pale KNT kuna chama ilikuwa inaitwa Kenyan Online Media ambayo ilikuwa iko na makatel. Wale pale juu walikuwa ni Kioko, Mungai Eve, presenter Ali, commentator. Hao walikuwa na kiani, walikuwa hapo juu at the top of the table. So kama
On top of the table, eh? Eh?
Hey, tulikuwa tunafanya hizo ma interview za wasanii, tunaenda kwa mashow za kina Arrow Bwoy, KRG The Don, Kasipul. Hiyo time clout ilikuwa everywhere. Hiyo time sababu online ilikuwa ndo imeanza kushika. Now pale KNT kuna chama ilikuwa inaitwa Kenyan Online Media ambayo ilikuwa iko na makatel. Wale pale juu walikuwa ni Kioko, Mungai Eve, presenter Ali, commentator. Hao walikuwa na kiani, walikuwa hapo juu at the top of the table. So kama kuna press imeitwa mahali, maybe Babu Owino ako kotini, Eric Omondi ameandamana, ako sijui
Mlikuwa mnafuata hadi Eric Omondi.
wapi. You see, kuna hizo mapress. So before sisi tujue, wale Kenyan Online Media wale wakubwa wale ndo walikuwa wakiambiwa, alafu wana pass through us. So sometimes wanaenda wakuwa watano ndo kusikue na crowd, unaona?
Makateli.
So sijui Mungai Eve alikuwa the leader ama alikuwa nani. Then kwa hao watu wako pale juu, kuna dem alikuwa anaitwa Trudy Kitui. Huyo ndo alikuwa akituokolea. Maana unajua wewe bado hauna connection sahi, lakini nikisikia press mahali nitakuwa nakuita. So kama kuna press ya Diamond amekuja
Kenya kila kitu ni connection, man. Kila kitu ni connection. Imagine hata stuff kaa hiyo pia naye unahitaji connection. Bila connection you ain't making it, man. Huwezi, haiwezi happen.
Kenya, Trudy Kitui ananiambia, "Manu, leo tunaenda airport." Now there was this day ambao Trudy Kitui alinicall. Sasa hiyo hata nimemonetize account yangu. Nakumbuka video ya Jude Magambo, huyu manzo wa Meru na Josh, hiyo video ili blow up, ile mambo na LGBTQ ika blow up, ikaenda viral, nika monetize, pesa ikaingia kwa account, lakini sasa siwezi kuwithdraw juu sijapata pin. So Trudy akasema, "Now man, itabidi umepush account yako because umemonetize." Nikamwambia ni sawa. So that time I remember ilikuwa ni Soul Fest, hii show ya kina Sauti Sol, and then Harmonize was coming to Kenya. So Trudy
Wameandika kwa hiyo picha Trudy was my good friend, yeah.
akaniambia, "Manu, nimeambiwa Harmonize anakuja kesho, sijui ni saa 6 ama ni saa 7. So please make sure umefika airport, hapo ndo kutakuwa na press." Mimi nikatoka nikachukua gari pale Kencom, nikaenda mpaka Kenyatta airport, nikakaa hapo kutoka saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Harmonize akaingia. I remember that time Harmonize akaingia. So unajua character ya ma content creators na press vile inakuwa,
To be on people's face. Tunajua karakta zenyu, eh.
kila mtu ana struggle aweke stand yake na kamera yake mahali ambapo ata capture the story vizuri. So mimi juu nimekuja mapema hiyo time, nimeenda nimeweka kamera yangu vizuri. Sorry, si kamera, stand. Hiyo time sikuwa na kamera, ilikuwa ni simu, alafu
Kamera.
naweka ile itanga boya ama itanga ile microphone ya waya ile, alafu yes. So tumepanga ma stand hivi, commentator hapa, presenter Ali na presenter wake, cameraman wake, commentator, na tuko hapo, tuko watu wengi. So mimi yangu ilikuwa nimeweka mahali pazuri cause so Mungai Eve came, lakini alikuja late hiyo time.
Uliwahi bro, saa 3 ushafika. Man, ulikuwa mboka man. Unajituma. Ulikuwa unajituma man. I don't know why you uliquit, but let me let you finish the story. It's your story.
Pata hapo, then Harmonize ndo ameingia, Mungai Eve amekuja. Sasa ile tunajipanga panga makamera nini, akaambia, "Who are you? Eh, hiyo ni nini umeweka hapo? Hapa tunataka kamera peke yake. Eh, toa hizo vitu zako hapa. By the way, who are you? Who
Toa hiyo takataka hapa. Kama shiti. Weka hizo takataka huko.
knows you? Eh? First go and build your brand first. Eh? Unakuja hapa watu wanakuja kutusumbua hapa na hizi masimu zao hapa. Toa hiyo simu." Akakuja akatoa ile kamera, akatoa hiyo stand yangu hapo, akaweka. Unajua sasa yeye ni content creator mkubwa, Akaweka ile stand yake na kamera. Mimi nikachukua stand yangu oi, nikakaa kando. Alafu sasa nikabidi sasa nichukue nikuwa huku nyuma. Yes, but hiyo kitu ilinifanya nikasikia pain. Alafu pia mimi nikamjibu, tukaanza tukatusiana hapo hivyo. I remember that
Nilikuwa nafikiria utamwacha tu hivyo. Nilikuwa nafikiria tu like they will walk on you na uende bila kusema. Eh, lazima uchafue scene, man. Lazima uchafue scene. Huwezi kubali tu mtu akuongelesha vile anakuongelesha alafu aende tu hivyo hivyo. No, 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 no. You have to stand your ground bana. Lazima uonyeshane you are offended, man. Ulikuwa offended. Plus ulifika hapo mapema, so it was fair. Hiyo position yenye ulikuwa umepata, it was fair. Like, umekuja wa kwanza, obviously you have the best spot. So at least they should give you that, man. But hiyo vile amefanya, hapo naye. But pia kuna kaukweli hapo. Juu sasa wewe umekuja na simu na wengine wako na cameras. But who knows? Unajua kila villain, kila every bad person mwenye wewe unaona ni mbaya, kwa akili yake yeye anaona yeye ni mzuri na anaona anafanya the right thing. Like, look at our politicians, man. Every politician thinks he's doing the right thing. And during campaigns they keep on pointing fingers at each other. Hey, wewe si ulifanya hivi, hey, wewe si ulifanya hivi. Every politician anajua yeye ni mzuri, but ule mwenzake ni mbaya. Same thing na hii situation. Wewe unaweza kuwa unaona yeye ni mbaya, but kwa akili yake alikuwa like, I'm doing the right thing. Since huyu msee anatumia simu, maybe hata alikuwa ameshikilia ka Tecno hivi, anafaa kuwa na kamenje. Like alikuwa anaona ni kama kuna level hujafika. So me, anyway, it's just my thought. Mimi sichukuangi vitu personally. It's very rare and very hard for me to take things personally.
time. But venye alikuwa ananiambia you are nothing. First of all, go and build your brand before you start coming to press ya kuinterview akina Harmonize. Alinionyeshanga you are nothing. So kumbuka nimemonetize. So jioni niko na footage yangu, nikaenda kwa nyumba nika upload. Ikaenda nika upload hiyo video. So nilipo upload hiyo video, wengine wakipata 150K views, 100K views, mimi napata 2000 views. Nikaangalia nimespend over 500 kwenda Kenyatta Airport, kurudi, kukula, then napata 2000 views and then hiyo
Life haikuangi fair, man. Life haikuangi fair. Kama mimi nilikuwa kati ya wale wase, unaona ile rende ya shule yenye mnaonyeshananga like shule inakuwa na hope na nyinyi. Na nyinyi pia mnasoma mbaya. Alafu CS inakuja ina like, umefanya DCS unaona ni rahisi. Unajua kila kitu iko fiti. Results inakuja hii nje. So life kwa hivyo. Oh, you can put in the money, you can put in the effort. But unaweza kosa kupata zile results unataka, and it's okay. It's okay, you don't give up. You keep pushing.
Nini hiyo madharau yote ya Mungai Eve nini, hiyo kitu ilinibo. Tangu hiyo siku nikaacha YouTube kabisa. Nikasema let me try do, nasikia kuna hii account inaitwa TikTok, let me try open a TikTok account ni post post video, and that is how my success ilikujanga. Nikaingia TikTok hiyo time watu hata walikuwa tuko wachache. Haya, we were making money per day, hata ulikuwa unaweza lala na 50K. Yani streamers ni wachache, gifters ni wengi. 50K every day, 30K, 20K, 50K, 30K. I made money. Hey, mpaka hata siku regret ku quit YouTube. Then I started investing.
So there was a silver lining. Kulikuwa na silver lining. So unaona, that's why mimi nakwambia like unafaa ujifunze not to take things personally. Like mtu anaweza kuwa amekufinyana huku lakini huwezi jua na like ni mlango gani anafungua.
Yeah. So Mungai Eve, mimi hata mkisema Mungai Eve sijui huu msichana kona kiburi.
Inafunguka.
Alikuwa anaingia National Theatre hivi na ile crown yake hivi, hata huwezi kuna siku tunamwambia tupige picha, anasema no, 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 you know you will ruin my brand.
Hata huwezi piga picha na yeye, by the way.
Kwani mlikuwa mmevaaje?
Ye hauwezi piga picha na yeye hiyo time. We suffered in the hands of that lady. Anyway, sahii kila mtu anapush maisha yake kando kando, yes. Hata wale walikuwa big kwa YouTube hiyo time, siku hizi they are nothing. Wameingia kwa mavitu zingine, and that is how life is. Usiwahi dharau watu. Usiwahi kudharau watu. Ujione wewe ni keki sana. Yes. And that is my story ya Mungai Eve. Niko sure akiona hii sura atanikumbuka. Unajua watu wa
Alijiona Eve sana. Alafu akachuja Adamu wake. Hii story yake na sound ka ile story ya ule mkoro alienda kwa Kanya, ilikuwa Kanyari. Kwa Ng'ang'a, alienda kwa Ng'ang'a kuitisha usaidizi. Ng'ang'a akamchuja, alafu wasa akamchangia do. Sijui alimchangia mita ngapi. Ilifika mita kweli? Mkachangia mkoro. Alafu Kanyari was like, ni Mungu amemsaidia. Like ni Ng'ang'a ndo alimpatia ile exposure, like ile watu wajue huyu mkoro ako na shida fulani, by kukataa kumsaidia. So hii story yako ni same na huyo mokoro, in a way that Mungai Eve alikukanyagia na upande ile na ukapenya ukaingia TikTok. And right now I see you're doing fine. Uko na half a million followers. Those are a lot of people bana. Yeah. So then kwa hii tu story, like Mungai Eve ako depressed, sijui she's broke, sijui alihamia ati alirudi home. Story mingi tu ziko ina circulate huko kwa mtandao. On the same, Geoffrey